What's up, people? Niaje? Welcome to Chizzi Podcast with Rapture and K, where we take the hottest stories and try and break them down and see where the truth is really sitting. And today, we are discussing Bradley. Bradley ambaye ni msee fulani Mkenya mgiant. Sijui kama umekuwa ukiona msee is a giant guy, and all of a sudden Kenyans, we are in love with him because of his size. He's apparently the biggest man in Kenya.
The tallest, Goliath.
Si ndio? Tallest man in Kenya.
Ni Goliath.
Goliath maze. So Bradley he has received prayers in Western Kenya, his home ground church, for his achievement.
Anaitwa Goliath. Bwana wa majeshi, asante asante Mesaya. Bwana wa majeshi.
Kama umeona hiyo video, he's kneeling down na pastor amesimama and they're almost the same height. Eh? The guy is on his knees praying for this guy. He's being prayed for, but and then the mwenye anamwombea, they're about the same height.
Wanatoshana kwa urefu.
Yes.
But mi imenimaliza. Imenimaliza. Hoja kitu moja waga inanimaliza na watu wangu wa Lunje ni kuweka Mungu mbele.
Yes. That's it, ndio.
Because hizo maombi huo pasi, and unajua ni wale mapasi wa ocha.
Yeah.
So ni wale mapasi wa kuitwa.
Kuja.
Wale mchungaji, Bradley ameingia. Tunataka ulete maombi. Jamaa alikam.
Nataka ulete maombi.
Jamaa alikam.
Yeah.
Madhake yako nyuma, I think ni madhake yako hapo nyuma.
Yeah.
And then I think ni two sisters tuko.
Yes, family iko manze.
And then sasa yeye amepiga magoti pale.
Eh.
Jamaa alinipambana hiyo maombi mzee. Aliambia tu Bwana wa majeshi, asante kuleta Bradley nyumbani.
Eh.
Tumemuona katika mtandao Nairobi anataka kupotea.
Muno muno muno. Lakini Mungu ulisema yote mwenye amepotea kondoo wako atarudi, ndio huyu sasa.
Atarudi. Sasa huyu jamaa sijui kama anajua kitu inaitwa black tax.
Eh. Black tax.
Unaimezea?
Uko na ngapi? Tuma na tunangoja.
Sasa huko
Eh, ndio hiyo.
hata toka na eni. Wala sikudanganyi.
Guy.
Hata enda kutoka na eni because unajua ocha kuna kuanga na vibe fulani.
Yeah.
Ukishapatia madha unapata manko anangoja hapo nje. Si sana sana si wasapere. Yaza wanataka kutuacha namna gani? Si wa mama umewapatia chai. Si hatukunywagi chai. Inabidi utoe.
Si ni watu wa drink.
Ukipatia mauncle unapata makuzo.
Yes, line up. Kila mtu.
Sasa si sio wasena, si sio wa mama. Sasa wataka kutuacha hivyo? Unapata as in huyu
Kutoka hapo mpaka marafiki pia wanaanza kukupigia, wanakuwa Yeah.
jamaa huko Kakamega. Ngoja tu. Hata tu mpaka kwa wale mabeshte alikuwa anasoma nao primo. Bradley, unakumbuka vile tulikuwa nawe primo?
Si ndio?
Yaani unanisahau, unataka kunisahau, unataka kunisahau.
Alafu hawezi jificha, unajua ni mrefu hivi. Usimsahau huyo jamaa. Bradley, take it from me. Mi sitaki pesa yako. Sawa, M-Pesa namba yangu lakini 07, but invest your money.
Yeah? Si ako na kamanzi bro.
Ah, chi, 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 chi.
Ako na kamanzi kanamfikia kwa West.
Mali wallet iko.
Kanafika hapa.
Kanafika kwa wallet. Babe, nichukulie wallet.
But mi namtakia tu all the best. Unajua kuna watu wengi sana warefu na hawajakuwa famous.
Invest your money.
Yeye amekuwa famous sababu ya kuwa mrefu.
It's a blessing.
Ni kuna vile tu yani ni kama zile maombi unasikianga answered prayers. Hizo sana unaweza sema answered prayers.
Yake.
Because unajua ni jamaa anakaa alikuwa anakaa juni hapa Ongem. Nilikuwa nalala tu ile Mungu utanikumbuka lini?
Siku moja.
Nikumbuke tu mwanao mpenzi. Sasa Mungu amemkumbuka.
Bradley, Mungu amekukumbuka.
Yeah.
Usisahau.
Yes.
Yeah.
Na anything unapata vile Kia amesema, jaribu kuinvest.
Invest your money.
Because nimeona kuna tudem twingi kwa mtandao tunasema you're my type. Unajua akona nini? Akona account yake pale TikTok. Bradley, wewe ni type yangu, hebu nitafute.
Wow. Wow.
Ajui mamanzi wa Nairobi vizuri.
Ile na walikuwa wamelala pale. Hata mnaweza pigana, labda ni ule mzee anaweza anza kukupiga ukijaribu kumwambia hao wasichana wanamnyang'anya pesa. Nakwambia wewe unanyang'anya wasichana wangu.
Manze kuna vile wasichana yani wakikukujia wanakukujianga tu wote.
Ngumi moja mpaka chini. Anyway, sijui.
Kwanza ukipata do.
Okay.
Wanakujanga tu like wote wote wote. Sasa mtu kama huyu vile nimemcheki ni kama mtu alikuwa na kiu ya mamanzi because every video manzi ako na kadem kana mdanzia ile ngoma ya oh zambe Jamaa kwa hapo unajua nini na yeye and then anamcheki zile design za "Ai, madam.
No. Hata you know the
Usinichezeange. Naweza kufanya jambo." So I just as in na hope tu manager, niliona manager wake ni director Trevor, ule alikuwa boyfriend ya Eve Mungai, so I hope anamuadvise poa.
sawa. Hata kazi sawa. Yeah. I don't know. Wewe sasa unaanza muadvise aje? What do you do with such?
Since hakuna kitu anafanya in entertainment, unajua entertainment ni kitu waga ina move, unaona?
Yeah.
Kama hakuna kitu una do kwa entertainment, huwezi kuwa na true fans. Kama umake music au umake comedy au ufanye acting au ufanye sketches, so yeye hakuna kitu anadu as in content creation, afanye music, afanye nini.
Yeah. Hawezi kosa kazi bana.
So hiyo inaweza kami, hiyo ikiisha sasa utairevive aje? Because in music unaweza sema "I'm making a comeback," unaona? Hiyo watu wakikusahau is eh?
Maybe what after sponsorship kitu kama hiyo. Hey, lakini hapana.
Amezipata.
Oh.
Amezipata. Kwanza kuna mmoja ya sembe niliona ameweka online, mpata kampuni ya unga ya ugali.
Oh, hiyo inaweza.
Alafu sasa since ako na very big hand, ana nini?
Eh, hiyo inaweza sio.
Ana nini ndio naona.
Ama aweke anunue shamba apande, yani ama afungue biashara. Si lazima ukuwe kwa media. Eh. Ukiwa na pesa unaweza invest mahali kwingine.
Ah, ye lazima akuwe kwa media. Ye lazima akuwe kwa media because sasa akitoka kwa media sasa nini ta happen?
Itaisha though kwa sababu ya size.
Watu watamsahau. Eh?
Si za watu husahaulika, si hata mimi nitasahaulika siku moja. So lazima ukumbuke sasa kesho ni nini itakulisha.
But naona akona nini manager mfiti.
Kwani sasa unajua hiyo ni giant na ukula hiyo giant. Wewe umeona giant ni macho tu hivi leo. Kesho si utataka kuona giant tena? Si umetosheka?
Umetosheka. Umetosheka hata huko kwao Moshadha.
Eh, unatembea tembea hivi kwa soko ni hivyo siku moja.
Najua vile umetembea kwa soko. Baadhi alikuwa anapiga piga raundi huko, niliona TikTok majamaa, "Bradley, usikujifanye unijui wewe.
Ah!
Piga na mimi picha ya TikTok," yani wanamsumbua jo mzee. Ah, majamaa wa nduthi wako hapo, "Bradley, we tumekulea."
Ah.
Si unajua watu wote wanaanza hizo ujinga za tumekulea.
Sasa hiyo mtu ni mdogo hata kukuliko. Lakini amekulea.
Niliona madhake alikuwa na wamadha mabeshte.
Yeah.
Si unajua pia au pia wamekaa.
Yes. Hao. Hao ni black tax pia.
Au pia ni black.
Guy.
So walikuwa hapo, "Bradley, wewe unajua mama yako tumekulea na shida haki wewe usijaribu kusahau Bradley. Ah, Bradley mwana wefwe." Wanamnini hapo.
Wanambamba alafu wanapeana pochi la biashara.
But mi namtakia all the best. Nimeona mpata kampuni kaa zote, so namtakia all the best. But akaya akijua entertainment ni, niliona pia nani amemuadvise hivyo. Anaitwaje, kuna huyu mother alikuwa anafanya Papa Shirandula back in the days. Will Broder.
Yeah.
Alimuadvise akamwambia nini, akaya akiwa rada wase wasimuenjoy yeye ni celebrity. Na nikaona kuna wase walimkashifu wakasema huyu mama ako na wivu, huyu mama nini, but ako na point. Ako na point, unajua, because yeye amekuwa kwa TV for so many years, anajua, anaelewa uceleb si ati ni mche.
Anaelewa. Ni mchezo ni inaishaga.
Ni ngori jia noma mzee.
Sawa.
Uceleb si ati ni mchezo. So Bradley, fanya kweli.
All the best.
All the best, fanya kweli na huyu mata mumuoe. Unajua wale ya nini yake, eh?
Mugani.
Sio dem yake, hakuna dem. Alikuwa na dem Coast Buda, Diani. Alikuwa na kashore kwa beach.
Sawa.
Eh? Alikuwa na kashore.
Sawa.
Alikuwa na kashore kwa beach. Juu unajua huyu ni msee. Kuenda naye kwa beach ni very very risky. Because akiwa pale kwa maji ilikuwa inakaa ni kaa si deep.
Eh.
Unaona? But dem akienda